Ndugu wanahabari, habari za mchana. Naomba nitoe taarifa ya hali ya usalama nchini kwa kipindi cha mwezi Aprili mwaka 2022. Niseme kwamba kwa kipindi hiki hali ya uhalifu nchini imeendelea kudhibitiwa licha ya changamoto za hapa na pale za kihalifu ambazo zimekuwa zikiripotiwa. Kama mnavyofahamu, kwa siku za karibuni kumekuwepo na taharuki hasa katika jiji la Dar es Salaam kuhusiana na matukio ambayo yalikuwa yanafanywa na vijana wadogo ambao wanajiita panya road. Lakini pia kulikuwepo na taharuki katika jiji la Dodoma kwamba kulikuwepo na vijana ambao pia walikuwa wanajihusisha na matukio ya kihalifu, lakini pia barabara kuu Manyoni, Singida, Shinyanga mpaka kule Kahama. Jeshi la polisi limejipanga vizuri kushughulikia matatizo kama hayo ambayo yanajitokeza, na operesheni kali sana inaendelea katika maeneo husika. Na kwa muhtasari ni kwamba katika jiji la Dar es Salaam katika kipindi hicho watuhumiwa 78 wameweza kukamatwa ambao wanajiita panyarodi na tayari wamefikishwa mbele ya mahakama kujibu tuhuma zinazowakabili. Lakini katika jiji la Dodoma wamekamatwa wahalifu 124, nao baadhi yao wamepelekwa mahakamani na wengine taratibu za kisheria zinaendelea ili upelelezi utakapokamilika waweze kufikishwa mbele ya mahakama. Lakini pia katika hawa ambao walikuwa wanajihusisha na matukio katika barabara kuu wamekamatwa watuhumiwa 4 kule Kahama ambao walihusika na tukio ambalo lilikuwa limeripotiwa katika vituo mbalimbali na katika mitandao ya kijamii kwamba walikuwa katika kuiba godoro na hatimaye dereva aliposhuka kwenda kutaka kuwazuia waliweza kumjeruhi dereva wa lori. Watuhumiwa wamekamatwa na wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na hatimaye watafikishwa mahakamani. Lakini pia tunayo operation ambayo inaendelea kule katika ziwa Victoria. Operation hii ni ya kipindi kirefu. Tulisema kwamba tunataka lile ziwa liendelee kuwa salama. Tuko katika kujenga uchumi unaitwa uchumi wa blue, yani uchumi wa bahari na maziwa. Na katika hali hiyo tunataka kuhakikisha kwamba sehemu zote za majini zinakuwa salama. Tumekuwa na vikao na wadau wa uvuvi na tumepanga kufanya doria katika maeneo mbalimbali, na doria hizo zimepata mafanikio makubwa. Kule Mwanza zimepatikana injini 5 ambazo zilikuwa zimeporwa kwa wavuvi, lakini pia juzi zimekamatwa injini 2 kule mkoani Kagera pamoja na watuhumiwa 4. Operation hizi zinaendelea. Lakini kwa kifupi, katika mwezi mmoja uliopita hali ya uhalifu nchini ilikuwa ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa mauaji tulikuwa na matukio 203 ikilinganishwa na matukio 212 ya mwezi April mwaka jana. Hiyo unaona kwamba kulikuwa na upungufu wa matukio 9. Lakini katika makosa ya ubakaji tulikuwa na matukio 506 ukilinganisha na matukio 574. Kwa hivyo tulikuwa na upungufu wa matukio 68. Kulawiti tulikuwa na matukio 119 ikilinganishwa na matukio 139 ya mwaka jana, na hivyo utaona kwamba kulikuwa na upungufu wa matukio 20. Unyang'anyi kutumia silaha yalitokea matukio 23 ukilinganisha na matukio 28 ambayo yalitokea mwaka jana. Kwa hiyo utaona kwamba kulikuwa na mapungufu ya matukio 5. Lakini katika matukio haya matukio ya mauaji ambayo nayo yalikuwa yanaripotiwa na kupigiwa kelele sana hivi karibuni, sababu kubwa, licha kwamba yamepungua na yanaendelea kupungua, sababu kubwa za matukio haya imeonekana kwamba ni ugomvi. Ugomvi kwenye familia, lakini ugomvi pia katika maeneo mengine, iwe ni kwenye pombe na sehemu kama hizo, lakini pia wivu wa kimapenzi na wananchi kujichukulia sheria mkononi. Pia matukio mengine yanahusiana na imani za kishirikina. Ukiangalia matukio mengi haya yanasababishwa na mambo yanayohusiana na maadili. Kwa hiyo kwenye sehemu hii naomba nitoe rai kwa wananchi. Kwanza, kwenye kuchukua sheria mkononi, wasichukue sheria mkononi. Vyombo vya sheria vipo, watuhumiwa wakamatwe na wafikishwe mbele ya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini waombe viongozi wa dini, wakati sisi jeshi la polisi tukifanya doria za kuzuia matukio kama haya yasitokee, ni waombe sana sana wafanye doria za kiroho kwa waumini wao, kwa sababu tunaamini kabisa nguvu ya viongozi wa dini ni kubwa sana. Asilimia kubwa ya Watanzania wana dini zao. Kwa hiyo kama viongozi wa dini watashirikiana na sisi katika kuwapa maneno ya kiroho waumini wao, naamini kabisa watakwenda kuacha hasira, watakwenda kuacha hayo maugomvi yanayohusiana na mapenzi, na hatimaye watu wote tutaenda kuwa salama. Niseme pia kwamba kwa kipindi kama hicho makosa ya usalama barabarani, kama unavyojua, pia kuna kipindi zilitokea ajali kubwa kubwa, ingawaje hazikuwa nyingi, lakini zilikuwa na madhara makubwa, kwa sababu ni watu wengi walipoteza maisha, lakini pia Walipata majeraha. Lakini kwa kipindi hicho cha mwezi uliopita tunaona kwamba kulikuwa na ajali 136 ikilinganishwa na ajali 239 za kipindi kama hicho mwaka jana. Kwa hiyo kulikuwa na upungufu wa ajali 103. Ajali za vifo, yani ajali ambazo zilisababisha vifo katika ajali hizo nilizozitaja zilikuwa ni 72 ikilinganishwa na ajali 118 ambazo zilitokea katika kipindi kama hicho mwaka jana. Kwa hivyo kulikuwa na upungufu wa ajali za vifo 46. Waliokufa walikuwa 107 kwa mwezi huu uliopita kwa mwaka huu, lakini ukilinganisha na waliokufa mwaka jana kwa ajali kama hizo walikuwa 174. Kwa hiyo waliokufa wamepungua kwa watu 67. Pia majeruhi kwa kipindi hiki walikuwa 184 ukilinganisha na majeruhi 261 kwa kipindi cha mwaka jana. Kwa hiyo utaona kwamba kulikuwa na upungufu wa majeruhi 184. Kwa matukio ya ajali za barabarani sasa unaona kwamba zimepungua kwa kiasi kikubwa. Niseme tunaweza tukakaa siku mbili, siku tatu hatuna ajali yoyote ya kifo. Kwa mfano siku tatu hizi tuna ajali moja tu ya kifo. Hii inaonyesha kwamba vijana wetu wa usalama barabarani, lakini pia kwa kushirikiana na vikosi vingine vya jeshi la polisi tumedhibiti barabara. Niwaombe watumiaji wa barabara watii sheria zote za usalama barabarani, watembee muda wote wanaona inafaa, isipokuwa kwa kufuata sheria. Kama sheria inakuruhusu kutembea muda huo, kuendesha chombo cha namna hiyo kwa muda huo, endesha, isipokuwa fuata sheria za usalama barabarani. Vinginevyo jeshi la polisi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba sheria zitafuatwa. Asiyetii sheria bila shuruti, itabidi tumshurutishe kufuata sheria, na tusingependa kufika huko. Mpaka unapata leseni, tunaamini kwamba wewe ni mtu mwenye akili timamu na ambaye unajua unachokifanya. Maisha ya kila Mtanzania ni muhimu. Hakuna jambo muhimu kwa binadamu kama kuishi. Kwa yeyote ambaye anahatarisha maisha ya Mtanzania tunasema hatutamwacha. Lakini niende pia kwa uhalifu wengine, hasa wanaojiita panya road huko Dar es Salaam. Panya hawaishi mjini, panya wanaishi kwenye mashimo. Sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba panya watabaki kwenye mashimo na mjini wataishi binadamu. Lakini panya ni mdudu mharibifu. Kwa hiyo yeyote anayemshikia panya popote alipo ashirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba panya huyo haendelei kuleta tafrani huko, anafikishwa mbele ya vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Ndugu zangu wazazi, naamini kabisa kwamba kila mzazi anajua tabia ya mwanaye. Kwa yule ambaye anaona mwanaye tabia zake hazieleweki, atoe taarifa kwa vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Umkunje mtoto kabla, maana vinginevyo mwisho wa siku ukija kumkunja atavunjika, kwa sababu atakuwa harekebishiki tena. Ndugu wanahabari, niwaombeni sana, na ninyi ni wadau katika kuhakikisha kwamba nchi inakwenda kuwa salama. Mwendelee kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, lakini pia kulisaidia jeshi lenu la polisi katika kutangaza au kuwaelimisha wananchi mbinu mbalimbali ambazo wanatakiwa kuzichukua katika kukabiliana na uhalifu. Tunazo programu zetu mbalimbali za kukabiliana na uhalifu, ikiwa ni pamoja na usalama wetu kwanza, ulinzi jirani, mambo kama haya. Jirani akitoka amjulishe mwenzake kwamba nimetoka, ili anapoona kuna mtu anaingia aweze kuchukua hatua kujulisha wengine na wengine. Lakini wanapoona kuna uwezekano wa ugomvi kutokea ambao utapelekea mtu kufa, watoe taarifa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Tuokoe hawa watu wasiende kupoteza maisha kwa mambo madogo sana. Tunaona sasa Watanzania, hata mtu anayeiba nazi anauawa, hata mtu anayeiba kiazi anauawa. Tunasema maisha ya binadamu ni muhimu kuliko kile kiazi. Akamatwe, afikishwe kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Tutaendelea kutoa elimu, lakini tunaomba sana wananchi na makundi mbalimbali kwenye jamii yatupe ushirikiano kwa kutupa taarifa za uhalifu na uhalifu, lakini pia kukemea matendo ya kihalifu. Asante sana.